Inaleta furaha na inafurahisha.
Kwa Prince Dube. Yes, kwa Prince Dube na mashabiki wa football.
Ya kabisa.
Yaani unajua ukame alioupitia hapa katikati ulikuwa unamuondoa kwenye reli kabisa, na ukiangalia nafasi anazozifunga sasa hivi ndo nafasi alizokuwa anazikosa.
Ni kweli.
Kwa hiyo unajua akili ya mchezaji ukishindwa kufanya vitu kwenye kichwa, miguu pia haiwezi kavisupport hivyo vitu.
Ya.
Kwa hiyo naamini sasa hivi kiakili yuko sawa, na ndio maana tunaona performance kubwa. Kikubwa ni aendelee kupewa huo muda. Nilizungumza njia pekee ya kumuokoa, mpumzishe kwanza, akae nje, akili ikae sawa sawa, kwa sababu kila siku akiwa kiwanjani pressure inazidi kwa kubwa. Mashabiki wanaomuimba leo ndio mashabiki ambao walikuwa wanamzodoa. Yaani uone mpira ambavyo umekuwa na maisha ya peke yake. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wanaenjoy kile ambacho kinatokea.
Kabisa.
Angalia goli la jana, nimependa pasi ya Stephane Aziz Ki kabla ya kureceive mpira ametani, ameangalia nani yuko kwenye eneo. Kama una Prince anapita pasi ukuta, mtu amekutana nao njiani, kachagua pa kuweka, kapasia. Kwa hiyo naamini sasa hivi Prince amekuwa na hiyo hali ya kujiamini. Kuna baadhi ya vitu anavifanya na vinatokea. Yaani ile jitihada yake imeendelea kumlipa. Kwa hiyo naona kabisa yuko kwenye njia nzuri zaidi. Kikubwa ni dakika anazozipata awe anazitumia vizuri. Kelele alizozisikia jana ataendelea kuzisikia hivyo hivyo kila siku zikiwa zinataja jina lake. Ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nilikuwa naamini kabla ya msimu kuanza, mi kwangu ndo alikuwa ndo anakuja kwa top scorer wa ligi kwa sababu ya namna ambavyo Young Africans walifanya usajili, performance waliokuwa nayo msimu uliopita.
Yeah.
Ukiangalia mechi za pre-season namna ambavyo Young Africans waliperform, ila mambo yakaja kuwa tofauti baada ya ligi kuanza, kuna vitu vikawa havimuendei sawa Dube, ila sasa hivi kila mtu anaona kitu gani ambacho Dube anakifanya.
Unajua mchezaji unapokuwa uwanjani, kazi yako wewe ni kuipa timu yako advantage.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza ukafanya hivyo illegally, lakini kama refa hajaona hiyo ni juu yake. Si tutadili na yeye, hatudeal na wewe. Kwa hiyo Ibrahim Bacca yeye kaifungia timu yake goli. Yeye ana makosa, mwenye makosa ni mwamuzi.
Hatuwezi kusema waamuzi ni wazembe.
Inatokea, mimi siwezi kumuita mzembe.
Ndio. Ndio.
Mkai, hebu sisitiza kwenye swali lako.
Ndio.
Ameliona? Lina makosa gani?
Nimeona si mambo ya Maradona, alifunga kwa mkono.
Mbona ameanza kuzunguka sana? Hapo ndipo panatakiwa.
Alifunga kwa mkono.
Na ndio.
Wewe umeanza kuzunguka mbali, unajua yeye
Kwa sababu kichwa
Ila
ana makosa, sijui ana makosa. Kwani kasema kwani ana makosa?
Lina viashiria gani?
mimi Paul Mkai
alitumia mikono.
Ndio.
ninakiri kwamba Ibra amefunga na mkono.
Ndio.
Na wakati ule mpira unapigwa, ile kona wakati inapigwa kwenye 6 yard box ule upande walikuwepo wachezaji wanne. Alikuja golikipa wa Tanzania Prisons, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwepo mchezaji mwingine wa Yanga and then Ibra Bacca. Wakati Bacca anaruka, unajua huwezi kuruka ukiwa umefunga mikono. Lazima uifungue mkono ili kuweza kupata balance.
Wamasai wanaruka kila siku, wamefunga mikono mbona?
Sasa wale hawaruki kuna kweli mpira wale. Wale wanaruka kucheza. Tunazungumzia sasa kwenye football kwa sababu football ni mchezo wa contact, umeona? Kwa hiyo lazima mikono uachie. Kwa hiyo nadhani intention ilikuwa kwamba naruka and then ni upate kwa kichwa, lakini mpira haukwenda kwenye kichwa, ukaenda kwa mkono. The issue ni kwamba mimi mwenyewe binafsi nimehitaji kurudia zaidi ya mara 6 kuona kama kafunga kwa mkono.
Ndio.
Kwa hiyo unachojiuliza, mwamuzi angeweza kuona kwa haraka kwa sababu walikuwepo wachezaji wengi.
Alipaswa kuona mwamuzi. Alipaswa kuona. Alipaswa kuona kwa sababu anakaa hapo, mpira unapo tukio linatokea mbele yako na wewe kwa sababu uko kwenye kona ukai mbali, mpira unapoenda ndipo unapoangalia.
Tukio linatokea mbele yake kabisa.
Ndio.
Mpira Bacca alivyoruka mkono wake umeenda mbele hivi. Sio kafungia hapa.
Yani hajainama, yani wala hakuinama.
Mpira amefungia wala hajaenda, mpira umeenda kugonga pale mbele. Haya ni makosa ya moja kwa moja kabisa.
Yeah.
Na kingine
Angekuwa amechelewa kwa sababu ya move, alafu umeenda kukimbia kule watu unamkumbuka Amestambwe bado anafunga goli.
Ya, nalikumbuka la tambo ile.
Unakumbuka ile move ilivyokuwa?
Yeah.
Ule mpira ulipigwa kutoka mbali. Kwa yule mwamuzi nafikiri alikuwa Jonesia sijui. Yule mwamuzi ile distance wakati mpira unakimbia kwa kasi kuliko ni binadamu.
Yeah.
Umepigwa kutoka karibia katikati ya kiwanja, umeenda kwa back na striker anageuka na mkono anakwenda kufunga. There is an excuse. Ndio ni kosa. Kuna excuse. Inapopigwa kona, yani hata watu wakisukumana wewe unaenda kuwaamlia kwamba a sitaki hivyo. You are there, unauangalia mpira tangu unakotoka mpaka unapotua. Mpira umeenda kutua mkononi, you are here.
Na nilikuwa nataka kuongeza kwamba
Hayo ni makosa yako moja kwa moja.
Lakini jemedari,
ni ligi hii.
Yes.
matukio kama haya hata Europe tumekuwa tunaona waamuzi muda mwingine hawaoni, wanahitaji VAR.
Hayaondoi makosa.
Hayaondoi.
Na ni ligi hii ambayo mimi nitawakumbusha, ni ligi hii
Hata mimi sitaki kumtetea mwamuzi.
Yeah.
Yaani nakiri kwamba ni goli la mkono. Lakini najaribu kuangalia position kwanza ya line 1 ambaye angeweza kumsaidia, alikuwa amefunikwa na wachezaji ambao nimekuambia walikuwepo wanne.
hiyo sio excuse. Unatakiwa utafute njia ya kuona, kwa sababu wewe usipoona matatizo tayari.
Kwanza ngoja tusaidiane kitu kimoja. Kwa nini waamuzi wanajipanga? Huyu anatoka nusu hapa mpaka nusu, moja mpaka nusu, huyu huku mpaka huku. Na tukienda kiwanjani, hebu tujaribu kuangalia hiki kitu. Ile eneo ambalo hakuna linesman, sawa, hayo ni maeneo ya mwamuzi wakati. Na ukienda kiwanjani, mwamuzi anapaswa kutembea diagonal, kwa sababu eneo ambalo kuna mwamuzi msaidizi ni eneo ambalo unapaswa kuchukua msaada kutoka kwa mwamuzi msaidizi. Unanielewa? Mwisho wa siku yule mwamuzi na line 2 anaishia hapa. Mpira unapoishia ndani hapa, ndio kwa nini refa anakwenda pale kukaa karibu, kwa sababu hili ni eneo la kwako wewe. Yule yuko kwenye kibendera pale anataka kukusaidia. Mpira ukivuka mstari, umevuka kama goli, umevuka kama kona, umevuka kama goal kick. Haya majukumu ya hapa ndani, haya ni majukumu yako, unless mpira ugeuke uwe nyuma huku, ndiko utamtegemea yule. Hapa hapa mpira unapodondoka, we uko hapa, uko hapa, mpira unapigwa hapa. This is your position. Ukifanya kosa lolote, this is your mistake.
Kabado unataka kuchagiza kidogo hapo?
Kitu nilichokuwa nataka kuongeza ni kwamba nadhani matukio haya kwenye ligi yetu tumeyazoea, kwa sababu ni ligi hii Metacha aliwahi kudakia ndani, refa akasema kona.
Naam.
Ligi hii kama mnakumbuka Mayele
So ukisema alidaka, tafsiri yake inakuja tofauti. Alidaka mpira akaingia nao katikati ya nguzo mbili chini ya mwamba, kaingia nao ambapo mpira ukipita unakuwa goli.
Yeah.
ambayo kama tungekuwa na goal line technology ni goli.
Ni goli. Unajiuliza mwamuzi alifikiria nini akasema hili ni kona, kwa sababu kama mpira kweli ume crossover, uli crossover katikati ya mstari chini ya nguzo ya mwamba, katikati ya nguzo mbili ambao ni goli.
Yeah.
Akaenda kwa msaidizi wake kwenda kuuliza hiki ni nini. We uko hapa karibu kwenye kona kule, naye mwamuzi eti akamwambia ni kati, ni
Unaenda kutafuta.
Naikumbuka game na Mbeya City hiyo.
kona. No, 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 no.
Nitakukumbusha tukio lingine.
Yeah.
Nimesahau.
Basi.
Kujipigisha mwenyewe na mpira usoni. Refa akaamua penalti. Au mmesahau?
Basi sawa.